The Infobuzz.
Mashabiki wa klabu ya Simba wameingia katika fitina na aliyekuwa mchezaji wao, wanamzungumzia Clatous Chota Chama, baada ya kukimbilia katika klabu ya Young African, na kuna maneno mengi sana ambayo yameendelea huko na kusema kwamba Chota Chama ni kama ameitelekeza Simba na kuiacha ikiwa katika wakati mgumu, wakati alipambana kwa muda mrefu na klabu hiyo zaidi ya misimu minne na msimu wa tano, lakini sasa kwa sababu timu imeingia katika mgogoro mkubwa na imeshuka kutoka katika klabu bingwa na kwenda shirikisho, Clatous Chota Chama amekimbia na kuiacha Simba katika wakati mgumu. Stori zimekuwa ni nyingi sana kwa sababu pia kuna picha ambazo zimemuonyesha Clatous Chota Chama akiwa amevaa uzi wa Yanga, lakini pia bendera ya Yanga, huku akiwa amepiga picha, amefurahi, amecheka sana. Sasa hizi picha zinawaumiza sana mashabiki wa klabu ya Simba. Wanaamini kwamba kama pengine Chama anafanya hivyo kwa ajili ya kuikomoa Simba, lakini pia kuna maneno mengine kadha wa kadha ambayo yanaendelea, huku wengine wanasema kwamba hatoweza kucheza vizuri kama ambavyo alikuwa katika klabu hiyo ya Simba na maneno mengine kadha wa kadha. Lakini pia msemaji wa klabu ya Young African, namzungumzia Ally Kamwe, alisema kwamba mmoja kati ya wachezaji wakubwa kama Chama wanatakiwa wabaki katika klabu kubwa ya Young African. Mafanikio makubwa ambayo ameyatengeneza Chama Simba anatakiwa akayatengeneza tena katika klabu ya Young African. Lakini pia kuna utatu mtakatifu ambao unasubiriwa kwa hamu kubwa sana. Yani hapa kuna Chama, kuna Pacome Zouzoua, lakini pia kuna Stephane Aziz Ki, mmoja kati ya wachezaji wakubwa sana katika klabu ya Young African ambao wamejizolea umaarufu mkubwa hasa katika ligi ya NBC baada ya kumaliza kama mfungaji bora katika ligi hii ya ndani ya NBC. Sasa stories zimekuwa ni kubwa sana kwa mashabiki wa Simba, huku wakidai kuwa pengine mshikaji alihitaji mshahara mrefu zaidi aongezewe ili aweze kusalia katika klabu hiyo, na Simba kwa sababu pia ya makubaliano ambayo hawakufikia tamati, basi Clatous Chama akaamua kuikimbia Simba na kukimbilia Young African. So mambo yamekuwa ni mengi sana, lakini pia semaji la CAF, namzungumzia Ahmed Ally, na aliweka wazi kwamba tayari Clatous Chota Chama ameikimbia Simba, lakini pia akasema kwamba Simba ni kubwa sana kuliko Chama. Kwa hivyo makubwa yanakuja, lakini mambo mengi yanakuja. Kama ambavyo walimpata Chama, anasema ndivyo ambavyo watawapata wachezaji wengine ambao wanafanya vizuri na watafanya vizuri pia katika ligi ya ndani hapa nchini Tanzania. Nazungumzia ligi ya NBC na kimataifa pia. Mpaka sasa hivi Chama yupo na klabu ya Young African na wako Avic Town. Mpaka sasa Yanga yupo na klabu ya Young African, wako Avic Town wakiendelea na mazoezi, na baadhi ya picha ambazo zimewaonyesha Pacome Zouzoua, lakini pia Clatous Chama wakiwa mazoezini, Stephane Aziz Ki, zimetrend pia katika mitandao ya kijamii zikiwaonyesha watatu hawa, na watu wengi wakiwa wanasubiria mashup kubwa ya hawa watatu katika ligi ya ndani, lakini pia ligi ya nje. Nazungumzia kimataifa, kwa sababu Young African pamoja na Azam wameingia kimataifa, lakini pia Simba wameshuka mpaka shirikisho, huku wakisubiri ligi ya ndani ianze, lakini pia michezo ya shirikisho pamoja na kimataifa zianze pia kwa pamoja. Hii ni A Digital, kazi yetu ni moja tu, kukupa updates za stories zote ambazo zina make headline katika mitandao ya kijamii, ikiwa ni Instagram plus Facebook na TikTok, lakini pia YouTube. Sisi tunakusogezea kupitia A Digital. Unaweza pia kutufollow katika mitandao ya kijamii kwa habari kemkemu ambazo zina trend Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Unaweza pia ukalike Instagram, lakini pia YouTube, nenda ka subscribe uweze kupata updates zote kupitia A Digital. Mimi naitwa Carnival, bye bye until next time.